Hi guys, karibu tena katika kipindi chetu. Kwa siku ya leo tutakuwa na mada nzuri, mada ambayo haiko tofauti na mada ya jana. Kwa siku ya leo tutaenda kuangalia njia nyingine mbadala ambayo inaenda kukusaidia wewe mwanamke mwenzangu kuweza kutengeneza sehemu zako za siri. Sasa hapa leo tuna kitu natural kabisa, achana na zile shabu, achana na chumvi. Kama umeweza kutumia shabu au wengine waliogopa kutumia shabu au wengine pia wameogopa kutumia chumvi, labda kuna wale ambao walikuwa wana mchubuko. Na mtu akiwa na mchubuko afu akienda kuweka ile chumvi inakuwa inauma. Kwa hiyo ina maana yake sasa naletea njia nyingine, zote zinasaidia. Sasa tena njia nyingine ambayo itatusaidia kufanyaje kwenda kubana zile sehemu zetu za siri. Hili tatizo limekuwa ni kwa wanawake wengi sana. Wanawake wengi, kuna wengine wakijifungua ule wakati wa kukandwa ule anakuwa hajakandwa vizuri, yani yeye mwenyewe anakuwa hajajiongeza labda kuweka mguu, kuweka ile wanasema unachuchumaa afu mguu wako unaubana ile sehemu ya siri ili sehemu zako zisiendelee kutanuka, ili hata siku zile ukishamaliza 40 mume wako anapokuja kukuingilia anakuta sehemu zako zimefanyaje, zimejirudi zaidi, imekuwa kama mwanzo. Lakini wengi wanakuwa wanafanyaje, wanakuwa wanashindwa. Sasa na pia kwa wale wanawake ambao anakuwa misuli yake ya uke imelegea. Kwa hiyo misuli yake ya uke unapokuwa imelegea, uke wako kwa ndani unafanyaje, unatanuka. Ndio chanzo cha kuwa na uke mkubwa, unakuwa na uke kama uwanja wa taifa wa kuchezea mpira. Sasa tuangalie jinsi gani ambavyo unaweza ukaondokana na hilo tatizo. Kama uke wako umekuwa mkubwa na misuli ya uke wako imefanyaje, imelegea. Sasa kwanza kabisa, kama unavyoona, kitu ambacho unatakiwa kuwa nacho, unatakiwa kuwa na aloe vera kama unavyoiona. Hii ni aloe vera ambayo nimeikata huku. Hii ni aloe vera. Sasa tuangalie hii aloe vera yetu tunaweza tukaitengenezaje ili kuweza kupata nini? Kuweza kupata rojo yetu, kwa sababu jeli unatakiwa kusaga. Unachukua aloe vera yako afu unaisaga. Unapopata ile jeli, ile jeli ndio unaenda kuifanyaje? Kuitengeneza kama dawa. Sasa twende moja kwa moja tuanze kufanya zoezi letu na tuweze kujua matumizi ya nini, ya aloe vera kwa ajili ya kubana misuli yetu ya uke ambao umelegea. Unachukua aloe vera yako kipande ambacho umekata, alafu unasaga kwenye blender ili kuweza kupata ile jeli. Unasaga ili uweze kupata ile jeli ya aloe vera. Kama unavyoona nimeshasaga tayari aloe vera yangu, nimepata jeli. Jeli nililopata kama hii. Kwa hiyo unachukua jeli yako kama hii, kama una chujio unaweza ukachuja au ukasagia moja kwa moja kwenye chujio. Usiweke maji. Usiweke nini? Maji. Chukua aloe vera yako, jeli yako ya aloe vera kama hii hapa, unachukua kidogo. Unachukua kidogo kama hivi. Kwa hiyo unaangalia, unachukua nani yako kidogo tu kama hivi. Unaona, unachukua ile jeli ile ambayo tayari umefanyaje, umeichuja. Unachukua kidogo kama hivi, unaanza kujiingizia zile sehemu. Unachukua kidogo, unachukua tone kidogo, unachukua tone kidogo, unaenda kujiingizia zile sehemu. Unachukua tone kidogo, unaenda kujiingizia zile sehemu. Kwa hiyo utafanya hili zoezi ndani ya siku 7. Kwa hiyo unaanza kuanza kwa ndani ya siku 5 hadi siku 7. Unafanya asubuhi na usiku, au asubuhi, mchana na jioni kama utaweza. Ukifanya asubuhi, mchana, jioni, utafanya ndani ya siku 3. Ukifanya asubuhi na usiku tu, utaona wewe mwenyewe mabadiliko ndani. Hata kama unakwenda kukutana na mwenzi wako, unaona zile sehemu zinakuwa zimefanyaje, zimeanza kujivuta. Kama uke wako ulikuwa umekuwa mkubwa, unaanza kuangalia uke wako unaanza kufanyaje, unaanza kujivuta, uke wako unaanza kuwa mdogo, unaanza kubana uume. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Hii ni njia nzuri sana ambayo itakusaidia kwa uhakika zaidi.
Asanteni kwa kusikiza. Usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata mambo mazuri zaidi. Usisahau kulike na kucomment. Asanteni.